Yes, naam, hii ni katika lile sakata ambalo linamuhusu huyu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa jijini Dar es Salaam, sio mwingine bali huyu ni Paul Makonda. Hivyo jamani, ndugu wapenzi watazamaji Ngosha TV, katika hili sakata hivyo TAKUKURU imeweza kuingilia kati hili sakata la Makonda na huyu Gharibu Saidi Mohamedi au kwa jina maarufu GSM. Katika hili sekaseka, serikali imesema inachunguza sakata la aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, huyo ni Paul Makonda na mfanyabiashara Ghalib Saidi Mohamed GSM katika kugombea kiwanja namba 60 kilichopo Rengeth Estate Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Hivyo mkurugenzi wa taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU, huyo sio mwingine bali ni Salum Hamduni, amethibitisha kulifanyia kazi suala hilo ikiwemo kufanya uchunguzi. Naye kamishna wa ardhi wa mkoa wa Dar es Salaam sio mwingine huyo ni Idrisa Kayela, amesema vyombo mamlaka zinachunguza suala hilo, ikielezwa Gharibu alishatoa taarifa kuhusu kupotea hati ya kiwanja hicho na alipewa nakala ya uthibitisho mwingine, akafuata taratibu za kupata hati nyingine. Hivyo katika hili sekaseka hili ambalo lina wahusu huyo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa zamani wa jijini Dar es Salaam Paul Makonda, TAKUKURU yaingilia kati sakata la Makonda na Gharibu Saidi Mohamedi. Hapa tukifuatilia katika Twitter na mitandaoni, komenti zimeanza kuwa nyingi nyingi hapa katika hili sakata. Huyu anaitwa Faith anasema kwamba sasa Makonda ndiyo anaingia rasmi kwenye mtego, angeachana na hicho kiwanja mapema sana, mahana TAKUKURU wataamsha mengine sana. Okay. Yule anaitwa nani? Huyu anaitwa Nuhu. Nuhu anasema kwamba kumbukeni mkurugenzi wa TAKUKURU ni yule Hamduni ambaye walimnyanyasa kipindi kile Makonda na Sabaya, hapo mbuzi kafia kwa muuza supu. Okay, hayo ni maoni mbalimbali. Unayemwita anaitwa Rukasi anasema GSM mwizi tu, eti hati ilipotea hivi inaingia akilini kweli? Kama kitu chako kinatokaje kwako na ni hati tu ilipotea bila uvamizi wowote ndani mwako. Okay, na hizo ni komenti za wadau hapa, tukiweza kutusomea somea hapa angalau ni kusomea mbili tatu. Hapa nasema Bashite atapoteza mali nyingi sana, kaja mtegoni kumiliki mali ghafi baada ya kuwa kiongozi. Inaleta maswali mengi sana na majibu huwa yanapatikana baada ya cheo kuisha. Okay, yunaye anaitwa Bahati anasema kuna namna inatafutwa hapo kutoka kesi ya kubenea dhidi ya Makonda kunaweza kuibuka kesi nyingine tofauti kabisa, akili inatumika. Okay. Unaye anaitwa Joseph anasema Makonda hana chake, hayo maelezo ya mstari wa mwisho yanajieleza. Okay, unaye kutoka kule Songwe anasema wakati Makonda akiwa mkuu wa mkoa na tishio katika nchi hii, alimfuata na kumtishia GSM kuhusu madhaifu yake, labda alikwepa kodi, hivyo ili kupoteza kesi au kumaliza kesi ikabidi GSM ampatie Makonda hongo ya kiwanja na hati, lakini hakufuata taratibu za kuuziana hicho kiwanja. Kwa hiyo hakuna ushahidi kwamba waliuziana Kwa kiwanja hicho baada ya GSM kuona Makonda ametolewa kwenye ukuu wa mkoa na hana tena nguvu, ikabidi atoe taarifa kwamba ameripoti hati na kisha kupewa dokumenti zingine halali, kwa sababu ardhi wana ushahidi wenyewe ndio mmiliki halali wa kiwanja. Okay, watu wameweza kutoa maoni yao mbalimbali hapa kuhusu hili sakata, lakini kumbuka bado hii kesi ipo kwa hakimu mkazi kule jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo nyaraka ya kwanza imeweza kuonyesha kabisa GSM ndiyo mmiliki halali, lakini bado TAKUKURU nayo imeweza kuingilia kati ili sakata la Makonda na huyu Ghalib Saidi Mohamed. Hivyo serikali inasema inachunguza sakata la aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, huyo ni Paul Makonda, na mfanya dhidi ya mfanyabiashara huyo maarufu kabisa nguri wa hapa nchini Tanzania, huyo ni Ghalib Saidi Mohamed au kwa jina maarufu GSM, katika kugombea kiwanja namba 60 ambacho hicho kiwanja kilichopo kule Serengeti Estate katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Hivyo mkurugenzi mkuu huyo wa taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU, huyo ni Salum Hamduni. Huyo ni Salum Hamduni ameweza kabisa kuthibitisha kulifanyia kazi suala hilo, ikiwemo kufanya uchunguzi. Naye pia tumeweza kuona naye pia kamishna huyu wa ardhi wa mkoa wa Dar es Salaam, huyo ni Idrisa Kayera, naye amesema vyombo na mamlaka zitachunguza suala hilo, ikielezwa Gharibu alishatoa taarifa kuhusu kupotea hati ya kiwanja hicho na alipewa nakala ya udhibitisho mwingine na akafuata taratibu za kupata hati nyingine. Na katika biashara huyu ni Mwigulu Nchemba, huyu ni waziri wa fedha Mwigulu Nchemba ameweza kusema mfumuko wa bei hautokani na uzembe wa serikali. Katika biashara huko, huyu ni waziri wa fedha na mipango, huyu ni Dr. Mwigulu Nchemba amesema kupanda kwa gharama za maisha na mfumuko wa bei hautokani na uzembe au matatizo ya serikali, bali ni majanga yanayoendelea kuikumba dunia. Hivyo ameyasema hayo akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari kuhusu mafanikio ya mwaka mmoja wa awamu ya sita.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.